Kuanzia leo mimi Festo Shemu Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, nafuta rasmi jembe linaloitwa jembe la busara, lilikuwa ni la wizi. Asije akajitokeza mtu yeyote ambaye atasema ana shamba kule, ambaye atasema na kiwanja kule, ambaye atasema na haki kule. Ni marufuku eneo hilo, kwa sababu eneo hilo ni kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na wenyeviti wa vitongoji wote, mfahamu kwamba katika historia ya jembe la busara halipo. Jembe la busara limefutwa rasmi kuanzia leo, na watu walioko mule ambao wamejenga mule waondolewe mara moja. Ninawapa wiki moja peke yake, ahamishe huyo mtu aondoke sehemu nyingine, maana eneo lile ni kwa ajili ya malisho ya wananchi wa kata ya Moita.
Nimeonewa. Kwanza sikiliza tu, nisikilize. Nimeonewa kwa sababu kwanza mkutano huu sio mkutano mkuu wa kijiji cha Moita Bwawani. Ni mkutano wa kata. Na mgogoro huu ni mgogoro wa kijiji. Na ardhi hii ni ardhi yetu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu, DC hawezi kufuta. Ni maamuzi yetu ambayo tulikubaliana wote.
Kwa hiyo unapingana na DC kwa maana hiyo?
Sio kwamba napingana. Sio kwamba napingana, si kikao sahihi.
Yeye hana
Si kikao sahihi ya kutoa maamuzi. Gilia haina jina. Kwanza nikuhakikishie tu kwamba ni vijiji vingine ndio viko hapa. Wanaolalamika ni Kilimatinde.